Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Sante kwa ajili ya ibada hii ya neno na wakati mzuri ambao unaenda kushiriki neno hili. E Bwana, naomba mkono wako wenye nguvu pata kudhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Wiki iliyopita, sio wiki hii, mbili tatu zilizopita, tuliongea kwa habari ya nafasi. Wangapi wanakumbuka? Kwa habari ya nafasi, na tukaelezeana jinsi ambavyo nafasi inaweza ikakupa mamlaka, nafasi inaweza ikakupa kibali, nafasi inaweza ikakupa nguvu. Sasa leo kuna mahali tunaendelea, lakini kwa namna nyingine. Haleluya. Fungua na mimi katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Tutaanza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Kuna wengine huwa wanatamani waandike kichwa kwanza cha somo. Haleluya. Umuhimu wa nafasi katika ulimwengu wa roho. Watu wengi hawajaelewa umuhimu wa nafasi katika ulimwengu wa roho. Na hata wanaposoma maandiko wamekosa umakini wa kuangalia nafasi katika ulimwengu wa roho. Lakini maandiko yameainisha umuhimu wa nafasi katika ulimwengu wa roho kumtengeneza mwamini. Na maandiko yameelezea kwa undani vile ambavyo nafasi katika ulimwengu wa roho ndio umebeba kila kitu. Maandiko yameeleza jinsi ambavyo baraka hazijawahi kuachiliwa nje ya nafasi ambayo Mungu atakupa. Kumbe nafasi inayo nguvu ya kukufanya wewe uwe vile unavyotaka uwe. Kuna mtu naenda sawa? Twende taratibu, kuna mtu atanielewa. Nafasi katika ulimwengu wa roho inazungumziwa kwa namna mbalimbali. Siwezi kuzitaja zote, lakini nitakutajia mfano. Halafu nikishakutajia mfano, utakapokuwa ukipita katika maandiko kila siku, kupitia ule mfano unaposoma utagundua hii ni nafasi. Na mahali popote ambapo pana nafasi, chini panaelezea umuhimu wa nafasi. Haleluya. Haleluya. Watu wengi tunakimbia kuomba matunda yatokanayo na nafasi kuliko kujua ya kwamba tunatakiwa kutafuta nafasi ili iachilie matunda. Cha muhimu sio matunda, cha muhimu ni nafasi inayoachilia matunda. Maandiko yanasema mkitii, mkitii mtafanya nini? Mtakula mema ya nchi. Ni maandiko haya, si ndivyo? Mkitii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kinachotafutwa hapo kitafutwe nini? Kanisa tunatafuta tafute nini? Utii ni nini? Nafasi, position. Huyu mtu ni mtii sana, ni nafasi ile. Kwa hiyo unakuta mtu yuko bize kutafuta mema ya nchi. Nitakula nini leo? Nitavaa nini leo? Hivi watoto watendaje shule? Anatafuta kula mema ya nchi.
Lakini akiambiwa kitu aidha na mchungaji ama na Biblia, hatii. Usiibe, anaiba. Usiseme uongo, anasema uongo. Bwana hudhuria kanisani, hahudhurii. Bwana uwe mwema, acha dhambi, hataki. Hataki kutii. Ukimwambia acha dhambi, bwana dhambi siwezi acha, lakini yuko bize kuyatafuta mema ya nchi. Lakini kumbe mwamini akielewa ya kwamba mema ya nchi yanatokana na kutii. Kutii katika ulimwengu wa roho ni nafasi. Na ndio maana mtu tafuta sana nafasi kuliko kutafuta yatokanayo na nafasi, kwa sababu haya yatokanayo na nafasi hauwezi ukayapata nje ya kuwa kwenye nafasi. Na ndio maana maandiko yanasema mkitii ndio mtakula nini? Mema ya nchi. Kila mtu hapa anatamani mema ya nchi. Hata mimi natamani mema ya nchi. Hamna mtu asiyependa kula vizuri. Hamna mtu asiyependa kuvaa vizuri. Hamna mtu asiyependa awe na familia nzuri. Kama upo utuambie leo, tukisema hili neno alikufai. Bwana mimi chochote nitakula. Kila mtu anatamani asubuhi anywe chai na kitafuno kizuri. Anatamani mchana ale nini? Chakula kizuri cha mchana. Anatamani jioni ale nini? Chakula kizuri cha jioni. Ukishaona mtu anaamkia ugali wa jana uwe ni wa asubuhi, usizani anapenda sana. Huwa anasema chemsheni tu huo. Watoto leo tunakula nini? Wa jana vipi? Chemsha huo huo. Wajuzi huko wapi? Akaangalia kama umechacha. Yaani story tu ni za kunusa nusa. Nusa kama umechacha, nusa kama umechacha. Angalia pasha. Yaani wenyewe ni nusa kama umechacha, nusa kama umechacha. Why? Kwa sababu gani? Huyu mtu sio kwamba anatamani kula vilivyochacha. Mama kimechacha, kinalika. Ushaambiwa kinachacha. Alafu unauliza tena kinalika. Logo asema kinalika. Kuleni hivyo hivyo haraka, kisifike mchana kitachacha zaidi. Ni mema ya nchi. Usizani ya kwamba yale maisha mtu anapenda. Hamna asiyependa, hamna mtu anayependa kula chakula cha jana kilichochacha. Hamna mtu anayependa kuamkia kiporo cha jana na wakati asubuhi mtu anatakiwa unywe chai na kitafunwa. Lakini ndio hivyo, tunatofautiana katika viwango vya mema ya nchi. Kuna mwingine kula kwake sio shida, shida ni vitu vingine vya zaidi ya kula. Kuna mwingine hata kula kwenyewe ni shida. Kwa hiyo kila mtu kimuuliza anayapenda mema ya nchi, lakini yanayogawa mema ya nchi ni nafasi, position. Ukimpata mtu asiyelielewa hili, unakuta yuko busy sana kwenye mema ya nchi. Na maandiko yanasema kabisa kwenye Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Alafu anasema mengine mtafanya nini? Kanisa, mengine nimesema mengine anafanya nini? Nini ile sasa kwa mtu ambaye tunaenda sawa na kuna mwanafunzi mzuri anayenielewa. Ile utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake ni nini? Good. Ile ni nafasi. Maandiko yanaeleza kwa habari ya nafasi, umuhimu wa nafasi. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki. Ufalme wa Mungu na haki ni position, ni nafasi. Mengine yote yatakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi. Kwa hiyo anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, sawa eh? Plus, yani pamoja na haki, sawa eh? Mengine mtazidishiwa. Sasa mazidisho sasa, angalia, ufalme wa Mungu umeutafuta na haki yake. Sasa unachokitafuta wewe ndicho kinakuwa ni ziada. Unatafuta nini? Kula vizuri, sawa sawa, kulala sehemu nzuri, sawa sawa, kuvaa kitu kizuri, sawa sawa.
Kukaa sehemu nzuri, kukaa sehemu nzuri. Haleluya. Ni vitu ambavyo mwanadamu ukiona anahangaika, kuna vitu fulani hivi kati ya hivi anavitafuta. Sawa sawa. Unakuta mtu anahangaika, bwana nini? Bwana natafuta nini? Kodi ya nyumba ili nikakae sehemu nzuri. Unakuta mtu anahangaika, unatafuta nini? Hela ili niende nikale vizuri. Kuna mtu anahangaika anatafuta nini? Fedha ili aende watoto wake shule. Sasa kuna mwingine ambaye haelewi, anaanza kutafuta hivyo. Hivyo huwa havitafutwi. Oh, kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Hivyo huwa havifanyi nini? Kuna mtu, hiyo ndio changamoto kubwa sana. Unakuta sio magonjwa yote yanayopona kwa kuwekewa mikono. Sio magonjwa yote yanayopona kwa kuwekewa nini? Narudia. Sio magonjwa yote yanayopona kwa kuwekewa. Magonjwa mengi huwa yanapozwa tu, huwa yanapozwa, lakini huwa yanaondolewa kwa nafasi. Kwa mtu anaelewa eh? Kwa sababu kuna sehemu huwa tunaita kwa Kiingereza divine health. Hii inaitwa, kuna kitu kinaitwa afya ya kimungu. Sawa sawa eh? Kuna kitu kinaitwa divine health, ambapo hapa chini yake maana yake ni nini? Afya ya kimungu. Sawa sawa eh? Halafu kuna vitu vinaitwa divine wealth. Divine wealth kwa Kiswahili wanasemaje? Yes, utajiri. Utajiri wa nini? Wa kimungu. Sasa hii divine health ambayo ni afya ya kimungu na divine wealth ambayo kwa Kiswahili ni utajiri wa kimungu, huwa haupatikani kwa kukimbilia tu na kuanza kufanya kazi. Kabla ya kwenda kufanya kazi ni lazima upate nafasi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa mtu anayeumwa leo akiwekewa mikono akapona ni kama amepozwa. Yale magonjwa yamefanya nini? Yamepozwa, yamepozwa, yamepozwa. Lakini anapoamua kutafuta ufalme wa Mungu na haki zake, anapata kitu ambacho kinatokana na ile nafasi ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa anapata divine health, uzima wa kimungu, ambapo magonjwa sio kwamba yanaondoka tu ndani yako, bali hata yakitaka kusogelea hayawezi. Kwa sababu gani? Kuna nafasi upo ambayo inazuia magonjwa kuingia ndani ya maisha yako. Oh, kuna mtu anaelewa? Ukiachana na hapo tena hapo, hii divine health, divine wealth, kuna hii inaitwa divine protection. Kwa Kiswahili tunahitaji wazungu ulinzi wa kimungu. Sasa hii kitu ni muhimu sana mtu akaelewa. Ulinzi wa kimungu unakuja kutokana na nafasi katika ulimwengu wa roho ulioamua wewe kuitii na kuishi. Kwa hiyo yule ambaye haipo kwenye nafasi ndio wale wanaondoka kwenda Kariakoo, baba, baba ninaomba, Barabara nzima mwagia damu ya Yesu. Baba, malaika wengine wakae hapa, waende Geza, wakae hivi, wengine njia yote ile, Baba mwaga malaika huku na huku mpaka daladala yangu itakapopita. Oh Jehova, mwaga, mwaga, mwaga. Ni maombi ya kitoto ambayo ni salama, ni sahihi, lakini lazima tuwaachie watoto waombe hivyo. Lakini kuna mtu akikaa kwenye position, akikaa kwenye nafasi yake, hahitaji kuomba maombi ya namna hiyo, kwa sababu ile nafasi kazi yake yeye ni kumaintain ile nafasi basi. Akisha maintain ile nafasi, uzima, ulinzi, afya, utajiri ni vya kuzidishiwa tu. Haleluya. Sasa msikilizie mtoto atakapokuuliza swali. Kwa hiyo inamaanisha baba hatuna haja ya kuombea hata afya. Kwa baba hatuna haja hata kuombea ulinzi. Sikiliza, kumaintain nafasi ni zaidi ya maombi ya ulinzi. Kwa sababu humo ndani kwenye kumaintain ile nafasi kuna maombi, kuna kila kitu, lakini yanakuweka wewe kwenye nafasi. Ile nafasi ndio inakupa kila kitu. Kama msoma Biblia, hakuna mahali Biblia imeachilia baraka kabla ya kutangaza nafasi. Soma maandiko vizuri, isome Biblia yako kwa utaratibu, wala usipalaze tu kuingia kunyoshea tu mikono kwamba utakuwa kichwa sio mkia. Wangapi hapa wanajua kwamba utakuwa kichwa sio mkia? Wangapi wanalielewa hilo andiko? Utakuwa kichwa na wala si. Anasema hutakuwa kichwa wala hautakuwa, utakuwa kichwa wala hutakuwa. Anasema hutakopa bali utakopesha. Sasa angalia, kuna mtu mwingine anadaka hapo. Anadaka hapo. Baba alisema sitakuwa kichwa, mimi sitakuwa mkia, mimi nitakuwa kichwa tu, nitakuwa kichwa tu. Kule mwanzo hajaisoma ile nafasi. Kama usiponielewa hivi huwezi elewa Biblia. Kwa sababu Biblia mambo yote imeeleza pale, mafanikio yote kuna nafasi imetangazwa pale. Hakuna mahali ambapo imeachiliwa baraka kabla ya kuachiliwa nafasi. Mpendwa, nafasi ndio itakao kulinda. Baraka zitakuja kutokana na nafasi ulionayo. Ukipoteza nafasi umepoteza baraka. Ulifungua Kumbukumbu la Torati nilipokuambia 28. Anasema hivi sasa, saa hizi najua nitakapoanza kusoma wengi tutaenda sawa. Sawa sawa, eh? Sasa tunasoma kisomi, wengi watanielewa. Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 28. Inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutazama kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako, ndipo Bwana Mungu wako anaanza kueleza atakachokifanya hapo. Lakini kilichotangulia ni nini? Ni nafasi. Imeelezwa kwa mistari miwili tu. Alafu ile mistari miwili imeelezwa huku chini, ameeleza mambo mengi sana. Unaweza ukaisahau ile mistari miwili ukaona kama haifai. Kumbe bila ile mistari miwili huku chini sio vyako. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yako yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia hii. Bwana, nitukuze juu ya mataifa yote ya dunia hii. Hilo sio ombi. Hatuombagi hivyo. Wapendwa, hakunaga maombi ya kuomba kutukuzwa juu ya taifa ya dunia nzima. Imeeleza unachotakiwa wewe ni umwambie Mungu, naomba unipe kusikia kwa bidii sauti. Angalia, angalia, nataka nikueleze maombi yanapokaa. Hatuombe, maana sasa hivi ndipo anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia hii. Sasa hayo sio maombi. Hayo sio maombi. Unachotakiwa kuomba ni hiki.
Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, maombi yako Bwana katika jina la Yesu, niwezeshe kuisikia sauti yako na niitimize yote kwa bidii, niyaishi sawasawa na makusudi yako. Unaiomba nafasi, huombi matunda. Kuna mtu ananielewa? Hauombi matunda, unaomba nini? Maana nafasi ndio inaeleza hapa kwamba utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo. Hayo ndio maombi. Baba, ninaomba niwezeshe kutii maagizo yako yote unaoniagiza. Niwezeshe Mungu kutembea kwenye maagizo yako. Nafasi hii ya kuisikia sauti yako, macho yangu yaone kweli yako, masikio yangu yasikie maagizo yako, maisha yangu yatende kusudi lako, nisitoke kwenye maagizo yako. Niwezeshe Bwana, nipiganie nikae kwenye nafasi yako. Hayo maombi unaweza ukaona kama unaomba kukaa na kumsikia Mungu, kumbe unachokiomba ni nini? Ujue unaiomba nini? Ili ule anaotokana na nini? Kuna mtu anaelewa? Maana anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe hizi baraka zitakujilia usikiapo. Sasa nataka niulize kwa lugha nyepesi ni kwamba na baraka zote hizi zitakujilia ukishikilia nini? Kuna watu wanaelewa. Ukishikilia nini? Nafasi. Ndio maana yake. Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na watoto wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja hapo? Ninachokizungumzia ni matunda ya nini? Ni matunda ya nini? Ni matunda ya nini? Haya yote nayo yasoma huwezi ukayaomba, huwa hayaombwi. Unachoomba ni nafasi. Haleluya. Namba 7 anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele zako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Kwa jina la Yesu, nyie mapepo nyinyi mnaokuja kunivamia, kwa jina la Yesu, mapepo nyinyi, Baba najizungushia kwa moto, najizungushia kwa moto, najizungushia kwa moto. Sio maombi hayo. Hayo ni maombi ya mtu aliyeongozwa sala ya toba leo. Lakini kwa level zako wewe ulizofikia, unatakiwa kuelewa nafasi. Anasema adui zako, wale mapepo, yale majini, wale wachawi ni adui zako, watakuja kwa njia moja kwako, wewe ukiwa umelala watapigwa mbele yako, yani wanatandikiwa pale pale ulipolala, halafu wanasambaratika kwa njia 7 ukiwa bado umelala. Nielewe, ukiwa umelala bado, yani wewe unakoroma, adui zako wanakuja, yani zoezi linaishia huko huko juu kwa juu. Adui zako wanakuja kwa njia moja, wacha tumkabe, wacha tumkabe. Wakifika anasema wanapigwa mbele yako, yani kitandani pako pale pale. Malaika wa upanga, malaika wa vita, wakina Mikaeli wanashuka na wanatandika ile vita ukiwa umekoroma. Halafu wakishatandikwa wanasambaratika, kama waliingia dirishani, wengine wanatokea kwenye paa, wengine njia 7 lazima zitokee pale. Kwa nini anasema njia 7? Adui zako hawataweza kupita kwenye hiyo njia moja. Kichapo cha humo ndani kila mtu anatafuta njia yake. Ukiona umekabwa, ujue ulipoteza nafasi.
Kuna mtu leo mchawi akimwambia, nakwambia hivi, hunijui. Nasema hunijui. Kile kitu naenda kufanyia leo usiku utasimulia kesho asubuhi. Hey, baba, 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 shemasi, naomba tuje tulale wote. Kuna watu hapa wana tabia kwamba kwenda kulala kwa nyumba ya jirani. Sasa tukaja tukalala wote. Eh? Ni michezo ya kitoto hiyo ambayo hutakiwi kufanya wewe mtu mzima, sawa? Hata sisi zamani tulikuwa kama tumesimuliwa ndo story ngumu sana. Naona bwana, basi akaja akakamata akachinja akafanya hivyo akafanya, ni usiku basi vitoto vika, Mungu wangu. Alichinja, alichinjaje, alimkamata akamnyonga, pum. Hapa akachomoa kichwa akakitupia kule, mguu akautupia kule, kiwiliwili kule na hiki. Mnabaki mnawaza. Watoto hapo hizo story. Sasa unakuta ni mkubwa anasimulia, hajui anawaathiri nini nyinyi huko ndani. Hizo stories zinaendelea pale. Unaona bwana? Yaani leo tumeona mtu amekufa barabarani kule, watu akaja akamchukua yule mtu kama akawa anatingishika, anataka kunyanyuka hivi. Hey, jamani, wote nyinyi mnasikitika. Sikiliza usiku sasa. Maana zamani tulikuwa tulali mtu mmoja mmoja kama saizi. Zamani unakuta familia watu wanne wote mmekaa kwenye kitanda hapo mnalala. Au watu sita hapo. Unakuta kila mtu anaangania kulala wapi? Kumbe mpo wengi. Bora asile lakini akanate kule ukutani kule. Yaani Tanzania kule ukutani ndio kuna ulinzi huko, yani kwamba lile lijamaa alilosema lilitaka kunyanyuka kule lililokufa Afrika linajitingisha, likija litamchukua yule wa kwanza. Kwa hiyo anaenda kuwahi wapi? Ukutani analala. Yaani ukutani kule, mtu wa ukutani analala, akifika hapo hapo usingizi umeshamchukua. Kwa sababu moyo wake umeridhika, naona yuko kwenye ulinzi. Wewe uliyelala huko unaona Mungu wangu, Mungu wangu, sio linatokea uvunguni, sio linatokea mlangoni, sio linatokea hapo, unaona kabisa. Kwa hiyo unakuta wewe uliyelala mwishoni huku unaweza ukalala baada ya masaa 6. Wenzako huko waliolala ukutani, au mwingine hataki ukutani, hataki mwishoni, anataka katikati. Yule wa katikati anaona kabisa, akitokea ukutani sawa, akitokea huko sawa, mimi niko. Yale ni mawazo ya nini? Ni mawazo ya nini? Sasa katika ulimwengu wa roho pia kuna watu wana mawazo ya kitoto. Mawazo ya kitoto yanayotokana na kukosa ufahamu. Na ndio maana nasema hii ni elimu ambayo sitoi kwa watoto. Ninaona, ninajipa moyo kwamba nawapa watu ambao tayari wameshauacha utoto mahali. Watoto waache waendelee kudhani ya kwamba ulinzi wao unatokana na yale maombi ya siku moja aliyoyaomba wakati analala. Kwa watoto tuwaachie waendelee hivyo ili wasilale bila kuomba. Lakini kwa watu wazima, wewe hautakiwi uombe wakati unaenda kulala, bali unatakiwa uwe na maisha ya maombi. Hautakiwi ufanye ibada siku za ibada, tuwaachie watoto wafanye ibada siku ya ibada. Lakini waliokomaa kiroho wao wana moyo wa ibada, ambapo anaomba wakati wowote, anatembea anaomba, anamwaza Mungu, anamtafakari Mungu ili alinde ile nafasi apate kula mema yatokanayo na ile nafasi. Kwa hiyo hatutafuti kitu kimoja kimoja, tunatafuta kitu cha jumla. Kwa sababu kumbuka, unaona haya, sawa. Kuna afya ya kimungu, sawa sawa, eh? Kuna utajiri wa nini? Kuna ulinzi wa nini? Hivi vyote hivi kwa mtu, hivi vyote hivi, sawa, eh? Ni nafasi. Mtu aliye kwenye nafasi anapata package yote hii kwa mara moja. Kwa mara moja anapata ulinzi wa kimungu, anapata utajiri wa kimungu, anapata afya ya kimungu. Sawa sawa, eh? Kwa ambaye hana nafasi, kwa ambaye hana nafasi ndio yule mtu ambaye anafunga kuomba uponyaji, anafunga kuomba mafanikio, Anafunga kuomba ulinzi. Kwa wale ambao wamekuwa kiroho wenyewe hawadili na hivi vitu hivi, hawashughuliki na afya. Si tuombee afya Baba, katika jina la Yesu tufunike kwa tuponye na magonjwa. Huwa hawadili na hivi vitu, huwa wanadili na kitu kikubwa zaidi, nafasi. Na nini? Na nafasi. Na ndio maana maandiko yanasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutazama kuyatenda. Anaongelea nafasi. Na baraka hizi zitakujilia endapo utadumu katika kuisikia sauti ya Bwana na kutenda yote akuagizayo. Akasema hivi, ukidumu hapo ndipo sasa utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa si uingiapo, utabarikiwa utokapo. Tukaishia ule mstari wa 7 au wa 8 ule. Adui zako watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratika kwa njia ngapi? 7. Hii kitu sio wewe unaifanya. Huanze kusema maadui zangu ninawasambaratisha kwa njia 7. Ni maombi ya watoto. Usiombe hivyo tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hayo sio maombi. Kama ni mtoto mdogo, endelea kuombea maadui wasambaratishwe kwa njia 7. Unaongea kitu ambacho ni ahadi ya Mungu kwako, ambayo uombe usiombe itamwendea anayestahili. Ambaye haimstahili haiwezi kumwendea. Yaani kwa kifupi ni kwamba haya yaliyotamkwa hapa, come on, tunaelewana vizuri? Haya yaliyotamkwa hapa hayakujii kwa sababu umeomba. Yanakujia kwa sababu unastahili. Hauwezi ukaomba kwamba adui zangu wakija wasambaratika kwa njia 7. Hayawezi kuja, kwa sababu pale imeandikwa kwamba yule atakayesikia sauti ya Bwana Mungu wake kwa bidii na kutafuta kuyaisha hayo, yale mambo ndio package yake. Nikuulize kitu. Nikuulize kitu. Ushawahi endaga sehemu duka la jumla? Wanauza vitu kwa nini? Wanauza vitu kwa dazani dazani, 12 12. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta alikuwa anauza kinini si fulani hivi kama kinyweleo, kinini kile kinyweleo, ile mashine ya kushave ile. Unakuta ina mashine ndani na mkasi, sawa? Halafu ndani ina vile vidude fulani hivi vya kunyolea vile, si ndivyo? Ndani mle mna viblashi sijui, ndani mle sijui mna vya kufutia, ndani mle mna vile zile combs, vitana vile, na vipo vya kila saizi. Halafu vile sasa kinachouzwa pale sio vile vitana, kinachouzwa pale sio vile vibrush, kinachouzwa pale ni nini? Ni mashine. Kwa hiyo ukinunua mashine unapata vyote, lakini ukitaka kitana inabidi uondoke uende ukanunue nini? Kitana. Alafu uondoke ukanunue sijui nini, uondoke kufanya hivi. Lakini ile inakuja na iko package. Kwa anakuambia hivi, ukitaka mkasi, ukitaka utapewa vyote, mashine, imradi umeenda kuvinunua kwa nini? Kwa jumla. Kwa sababu hakiuzwi kitu kimoja kimoja pale. Kwa hiyo hata hivi vitu hivi vyote hivi vinakuja kwa jumla, ni box moja hili. Na hilo box linaitwa nini? Hilo box moja linaitwa nafasi. Sasa nikuulize, ukiwa na nafasi unapata mashine, unapata hiki na hiki na mkasi na nini. Hivi ukienda kununua mkasi unaweza ukaenda kudai na kitanda? Bwana, kule unajua wanauzaga ule mkasi kule kwenye ile mashine, unajua kule ndani kuna kule, anakuambia nenda kanunue kule. Hapa sisi tunauza kitana bei yake, mkasi bei yake. Ukiwa na kitana utakuwa na mkasi mpaka vyote uende ukafanye nini? Lakini ukiwa na lile box una vitu vyote humo ndani. Kama nataka mtu mmoja kuanzia leo anielewe na atoke kwenye utoto. Kwa sababu watu wengi wakisikia kwamba kuna maombi ya afya ya kuombea wagonjwa huwa wanakuja Kuombewa magonjwa, alafu akitoka pale basi. Sasa nikwambie kitu kimoja, hiyo kituko nimeiona sehemu nyingi sana. Hadi Sinza pale wakati tunafanya ibada, kuna watu wengine walitaka anza kunichezea. Wakajua ndio wale wachungaji wa kule ambao unaweza kufanya unachojisikia. Anakuja pale anaombewa anapona, alafu baada anasema sasa baba, mimi kuna kitu fulani iko sehemu fulani naomba niwahi. Nikaambia unapoondoka naomba uondoke na ugonjwa ulioingia nao. Baba, nikamwambia hakuna cha baba. Kwa sababu gani? Hujaja hapa kutafuta uponyaji alafu unaondoka unamwacha Yesu anayehubiriwa kupitia neno. Nikamwambia kama ulikuja umepona, ukiondoka unaondoka nao. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kumtafuta Bwana, huu ugonjwa unapopona wewe una uhakika wa kuwa mzima. Sawa sawa, eh? Sasa kwa wale watu wanaoelewa afya ya kimungu ama divine health ni kwamba yani wewe ndani huna magonjwa na magonjwa pia hayawezi kukusogelea. Hiyo ndio inaitwa divine health ama divine health inaitwaje Kiswahili? Afya ya kimungu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Tumeona hapa tumezitaja hizi baraka. Tunaendelea ule mstari wa 8. Inasema hivi, mstari ule wa 8. Anasema hivi, Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Ha! Hapa sasa watu wamesahau huku juu, wamesahau nafasi. Watu wanapigana na baraka. Wanapigana nini? Kanisani watu wanakuja kutafuta baraka. Kimsingi hatuji kutafuta baraka kanisani. Kama ulikuwa unakuja kutafuta baraka kanisani, pole sana. Kanisani hakuna baraka. Kanisani kunayo nafasi inayoachilia baraka. Kwa hiyo ukimwona mtu amefanikiwa, ukimwona mtu ana baraka, ujue alianza kukaa kwenye nafasi. Alianza kuitafuta nafasi kwanza. Alianza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Alafu yale yanayozidishiwa ndio yanaitwa baraka. Ukiona mtu anakuja anatafuta baraka halafu hatafuti nafasi, msaidie. Mwambie rafiki yangu, utavunda hapa hapa. Utaona watoto wamekuja wanakuwa na watoto wale unaona kwenye wakule kwenye ile darasa la watoto. Usiponisikia hiki kinachokiongea ukatafuta kwenda kwenye mifumo yako nje ya mifumo ya neno la Mungu, wale watoto watakuwa watu wazima, watakupita kiroho na kimafanikio. Kwa sababu miongoni mwa wale watoto watakuja watakaofuata mifumo hii. Alafu wewe ukagoma kufuata mifumo, wale watoto watakuja, watakupita kiroho na kimafanikio, watakuachia umri tu uende nao. Mimi na miaka 90, sawa, fikisha 100 brother. Kama ni dili fikisha hata 200. Umri kweli huwezi ukawapita wale. Hamna namna, wanaweza wakaja wakakua kukushinda. Umri sio dili. Hao unaosikia wanachekelea hapa happy birthday, naomba Mungu happy birthday yangu. Usubiria zifike 51 uone kama atakusema nashukuru imefika 51. Ikisha gonga sasa Mungu wangu. Kwa hapa mwanadamu miaka yake kuisha ni mingapi? Unajua wamegawana, eh? Wengine wanasherehekea kwamba mimi na miaka, tunamsherehekea baba yetu amefikisha miaka 90. Wengine wanasherehekea kwamba amefika miaka mingi. Lakini baba mwenyewe anaanza kusema hapa sasa hii ngoma 10 sivuki. Hii ngoma 10 100. Hii ngoma hii ndio jua linazama. Sawa sawa. Kwa umri huu mdogo mdogo watu ndio wanasherehekea wanarukaruka. Ngoma ikishaanza kuhesabu hapo juu, ukisikia birthday unaanza kusema Mungu wangu. Keki unashangaa, poa nitakula baadaye. Kwa sababu gani? Ndani humo umeshaanza kufurukuta. Unajikuta ulikuwa 36 na saizi ni 42, hakuna jambo jipya lililotokea. Kuna kipindi cha nyuma hapa, mimi mke wangu tu ndo kanichangamsha changamsha na birthday hivi. Kuna kipindi birthday zilikuwa zinapita afu wala hata sikumbuki.
Na nikisahau nashukuru Mungu nilisahau, kwa sababu zilikuwa hazina dili. Kuna mambo niliyapanga kufanya nikiwa na miaka fulani, halafu nakuta birthday zinaongozana, yale mambo hayajatimia. Kwa kila birthday ikija, wakati watu wananipa pongezi, wanadhani wananipongeza kwamba miaka nimetimiza ya kutosha, mimi nawaza ambayo hayajatimia niliyojipanga yatimie mnamo majira kama hayo mwaka unaokuja. Sasa hizi tunawasherehekea birthday ya watoto hao, kwa sababu na wenyewe wanatamani, wana hope kwamba baada ya miaka kadhaa mambo yatakuwa mazuri. Kuna vitu hawawezi kuvifanya kwa sababu bado ni watoto wadogo, wanatamani wafike wawe watu wakubwa, wafanye vitu fulani vikubwa. Sasa amefikia umri wa kufanya, maana sasa bwana natamani niwe, lakini na bado sijafika miaka 18 bwana, na bado sijafika. Sasa anadhani ya kwamba akifika 18 atakuwa huru, kwa atafanya yale mambo yake pa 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 pa. Sasa amefika 18 yuko huru, 19 hawezi kujinyosha, 20 hawezi kufanya yale, yakifika 30 anachanganyikiwa. Kuna mambo yalikuwa labda awe sio muotaji. Mnakumbuka somo la mkesha? Ukiwa sio muotaji huwezi ukawaza, lakini kama ni muotaji kuna birthdays zinaanza kukufunga. Alafu unaanza kuzifurahia. Kwa kuna nyakati fulani nilichukia sana birthday. Chukia sana. Nikiambiwa happy birthday, unauliza happy birthday, leo ni birthday yangu. Unajua tayari kesho navuka naenda mwaka mwingine. Ukipiga mahesabu hamna kilichotokea. Kwa baada ya muda fulani mambo yakaenda, nikaanza kuona sasa mambo yamenyoka naenda. Kwa sasa ukiniambia happy birthday nasema thank you, thank you, na mbwembwe nyingi. Lakini kuna nyakati nilikuwa nahukumiwa kwa sababu kuna mambo yalikuwa hayajafanya nini? Hayajakaa sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hiki kitu ninachokifundisha leo ndio kitu chenyewe, ni kizito cha ndani kwenye maandiko.
Amen.
Usipokishika utawaona wale wanavuka wamekuacha wewe hapo. Kama utaendelea kuzitafuta baraka, kama utaendelea kutafuta uponyaji, kama utaendelea kutafuta ulinzi, umefeli. Hivyo vitu havitafutwi. Inatafutwa nafasi ambayo inaitwa utafuteni ufalme wa Mungu na haki. Hivyo ndio nafasi, position. Hivyo vingine vinakuja kwa ziada. Na ndio maana Mungu hakusema tutafute utajiri, hakusema tutafute afya, hakusema tutafute sijui nini. Yote hayo yanapatikana kwa ziada kwa mtu aliyeutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa kinachotafutwa ni ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa sisi tumekazana tunatafuta ziada, ndio tunapofeli. Tukisoma maandiko sema haleluya, unakuta mtu amepigia mstari mahali ambapo anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Huku juu akasema itakuwa utakapoisikia sauti ya huku bwana unaboa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Ndio anaanza kupiga nini? Mistari. Lakini kumbe pale panapoboa ndio ni maelekezo ya kutaka.
Amen.
Na ndio maana wengi unakuta anatamani aende sehemu fulani kwa watu, aende akawahubirie huku, haanzi huku mwanzo. Anaanza tu, Bwana atainua adui zako, atawapiga chini, watashapiga chini, wanachomoka, wamekimbia. Amen.
Amen.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Haleluya! Kwa sababu ni vitu ambavyo vinasikika vizuri, they sound very good. Yaani vina sound vizuri, hata mimi nikiviongea hata mimi najisikia vizuri, lakini kiukweli mtu anakudanganya tu. Kuna maelekezo hapa ambayo ndio position. Unapoteza position, hata uombe vyote hivi huwezi pata. Ukipata position, hata usipoomba vitakujilia tu. Ukiwa rais unaomba ulinzi tena? Yaani ukifika pale unakuta tu wanakulinda. Yaani ukishasema huyu ndio rais, unalindwa tu. Huwezi kusema sasa kuanzia saa hizi mimi sitaki ulinzi tena, tutatembea zangu peke yangu. Anakuambia hamna. Imradi wewe ni rais utalindwa tu, sio ombi, ni lazima utalindwa. Kwa nini? Ndio package iliyopo. Unapokuwa rais ndio package, ni pamoja na nini? Na ulinzi. Kwa hiyo ukitaka ulinzi tafuta position.
Amen.
Sasa watu hawataki position. Ukitangaza Wanakuja spidi, wameshikilia sadaka zao, wengine chochote. Sikiliza, position first.
Amen.
Kwa mtu anakuja tu wakati anadhani akiwa ameshika sadaka eti ndio basi akishatoa ndio uponyaji. Sikiliza. Sikiliza nikwambie my friend. Hiyo ni itakuwa ni biashara kama biashara nyingine za nyanya. Kwamba unafika eti kisa na sadaka yako eti unakuja unaombewa, alafu ukiondoka hausomi neno, hauji kwenye ibada, hausomi maandiko, huombi, eti kisa ulitoa sadaka fulani na ukaombewa. Sio utoto sana. Huendi mahali. Position.
Amen.
Ninapoongelea position, naongelea maisha, lifestyle.
Amen.
Kuna nafasi fulani ukiwa nayo ile nafasi ambayo ni maisha, ni kitu kinachozaliwa ndani alafu kinatoka nje. Kwa sababu mtu ambaye hana nafasi anataka kuja kupona kwa kuombewa, huyu mtu anataka uponyaji utoke nje uje wapi? Lakini kimsingi uponyaji wa kudumu ni lazima utoke ndani ufanye nini? Uende nje. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, ikiwa huyo Roho wa Kristo aliyemfufua, ikiwa huyo Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, huyo Roho ataenda kuhuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa ndani yenu. Anaongelea position of the Holy Spirit inside. Nafasi ya Roho Mtakatifu ndani. Yeye ndiye anaenda kuhuisha. Unapoumwa ukija unatumia Roho Mtakatifu wa mimi naye kuombea, tunapoza kwanza kama Panado, pokea uponyaji. Oh, haleluya, nimepona. Sasa kuna bidi uponyaji mwingine uanzie wapi? Ndani sasa, ili ulete na ulinzi wa kila kitu hapo.
Amen.
Ukigoma kukua huo umegoma wewe tu. Lakini hili neno lazima mtu mmoja mwenye masikio akue kiroho.
Amen.
Ukigoma ni wewe tu. Ukiwaambia watu njoo muombewe hapa, nitangaze kesho hata kwenye redio, Pastor Myamba atakuwa anaombea, leta vilema, vipofu, wapi wapi, watamiminika hapa. Watamiminika hapa, alafu ndio anakaga anauliza kuna nini? Wanauza maji, wanauza sio vitunguu, sio wanauza nini? Wanatamani vitu vyo vinauzwa hapa, aondoke kama kwa mganga kienyeji ambaye sasa haya mafuta wewe ndio utaondoka nayo haya. Haya ndio, oh, asante asante, anaondoka nayo ndio arudi tena kanisani, anabaki na mafuta. Sikiliza, sijasema wanaofanya hivyo, sijawa criticize, sipo hapo kwa ajili ya kumkosoa mtu, lakini naongea kwamba wewe unachukua yale mafuta, mafuta hayakupi nafasi. Yale mafuta yanaweza kukusaidia kwa nje, lakini kuna mafuta lazima yazaliwe huko ndani, halafu yaanze kuchemka huko ndani huko, halafu yakichemka huko ndani huko, yakishachemka sana, yale mafuta yanaachia ulinzi, yale mafuta yanaachilia afya, yale mafuta yanaachilia uweza ndani. Lazima yazaliwe huko ndani, yachemke huko ndani.
Amen.
Sasa usipolielewa hilo, unaweza kwenda kutafuta mafuta, unaenda kutafuta maji, unaenda kutafuta sijui sabuni, unaenda kutafuta sijui nini, keki. Wanacheka, kuna keki zinauzwa siku hizi. Mtu anaenda na keki. Keki ya nini? Keki ya uzima, anataka keki ya uzima. Acha ujinga wewe. Keki imeandaliwa kwa ajili ya birthday. Hizo nyingine hizo. Ukitaka uzima, lazima vijito vya maji ya uhai vizaliwe ndani huko. Something must be born inside you. Ndani huko lazima kuna kitu kizaliwe, alafu kile kitu ndio kiachilie uzima.
Amen.
Nakumbuka ile story ya yule mama Msamaria. Anasema ungejua nani anayekuomba maji, ungemwomba wewe maji, ili vijito vya maji ya uzima vianze kutiririka ndani yako.
Amen.
Hivyo vijito hutaona magonjwa, hautaona uharibifu wao wowote, lakini lazima viwe ndani, viachiliwe ndani. Position yako lazima ikae sawa huko ndani.
Amen.
Lazima uelewe. Ukishaelewa huwezi tingishika.
Amen.
Unajua kuna watu wengi wasioelewa hili somo wamekuwa ni shida. Sasa huduma ametoa Mungu, si ndivyo? Alitoa wengine kuwa manabii, wengine kuwa nani? Wengine kuwa walimu, wengine kuwa injilisti, wengine kuwa, ili kumkamilisha Mkristo hata mwili ujengwe na huduma ifanye nini? Isonge. Lakini kuna watu wanatumia vibaya hizi huduma na kwa mafundisho ya upotofu. Mtu anakuja na kuambia, naomba nitabirie. Wewe unasema nabii, nitabirie baba. Walishakuja hata amekuja anasema hivi, naomba nitabirie. Unaambia subiria, nitakutabiria. Wiki ijayo anakuja tena, baba, wiki iliyopita unajua ulisema utanitabiria, hujanitabiria. Naambia subiria, endelea kusikiliza neno, tutakutabiria. Endelea kusikiliza nini? Neno. Akifululiza wiki nyingine akiona hujamtabiria, anaona unamchelewesha, anaondoka zake. Kwa hiyo anadhani utabiri ndio uponyaji, lakini kumbe nafasi ndio uponyaji. Ni ukweli, naweza nikakwambia hata watu wanawaambia, lakini lengo la kukuambia mambo yajayo ni ili wewe ukae kwenye nafasi.
Amen.
Kwa hiyo unanielewa? Lengo la kukuambia kwamba ninaona Bwana anakufanikisha ni ili ukae kwenye nafasi ya mafanikio.
Amen.
Haimaanishi Bwana akisema anafanikiwa basi ndio kirahisi rahisi hivyo. Lazima akisema anakufanikisha lazima mtu mmoja atafute nafasi. Wengi hawataki kukaa kwenye nafasi, wanatamani tu vitu vinavyokuja.
Amen.
Mtu anatamani hela, anatamani utajiri, anatamani mali, hatamani nafasi inayoachilia hivyo vitu. Unatakiwa mtamani Yesu. Yesu ndiye anayeleta vyote. Tamani nguvu zake ndio zinazoleta vyote. Tamani ufalme wa Mungu na haki yake ndio inayoleta vitu vyote. Mengine hayo unazidishiwa tu.
Amen.
Sasa unakuta kwa kutokulielewa hilo, mtu hata kanisani haji, akilala analala tu kama kuku, haombi wala kufanya chochote, akiamka anakurupuka kama sungura. Unajua wale ndege digidigi yule akiamka na kuanza kukimbia hapo hapo, na wewe ndio mtu anakuwa anaishi kama digidigi, yani anaamka na kwanza, yani anaanza hatua inaanza kuruka kabla hata hajanyanyuka kitandani. Akishuka ni mbio mlangoni, pum pam pum pum pum, huyo kwenye daladala. Alafu eti anasema hivi, nataka kubarikiwa. No, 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 no. Lazima mtu mmoja atafute utulivu, kuitafuta nafasi.
Amen.
Kwa nini huwa tunaomba kabla ya kwenda kufanya kazi? Kwa nini huwa tunaomba? Tunatafuta position, tunatafuta nafasi. Nafasi itakao kufanya uombe na ufanikiwe, lazima uombe. Position. Kuna watu wenyewe hawataki kusikia maagizo ya Mungu. Na ndio maana kuna wengine hapa nawaambia wanunue Biblia. Wanasema ni Wakristo na hawana Biblia. Hawajajua Mungu anasema nini kwa jambo fulani, hawajajua. Wenyewe wanajua tu kwenda kanisani, kuhudhuria ibada na kuondoka eti ndio mafanikio. No, kuna mambo yameelezwa humu ambayo yanakutaka wewe ukae kwenye nafasi.
Amen.
Ni matamu sana hata ukisoma hapa mstari wa ngapi? Anasema Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Mstari wa 9, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana. Angalia tena katikati hapo. Kuna mahali patamu sana. Naomba nianzie mstari wa 8. Nianzie mstari wa 8 ili uone. Sababu kuna mahali Mungu amekazia tena maelekezo. Kuna mahali Mungu amekazia. Amesema hivi, mstari wa 8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Anasema Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Anaongelea nini hapa? Anaongelea nini?
Nafasi.
Kumbe sio watu wote watakaoshika vitu wakafanikiwa. Sio watu wote wanaofanya biashara wakafanikiwa. Usidhanie tu kwa kuwa umeongozwa sala ya toba basi kwenda kufanya biashara unafanikiwa. Hamna, sio hivyo, usidanganywe. Ukishaokoka ni sawa sawa na kwenda kujiunga darasa la kwanza, maanisha ushafaulu mtihani.
Kuna kusoma humo ndani na juhudi humo ndani na kuyashika mwalimu anayoyafundisha na kujibu mitihani, ndio baadaye unakuja unafaulu. Kwa hiyo ukiokoka, usidhanie ukiokoka nenda pale wa mtu anaanza jaribio darasa la kwanza akasema kuanzia leo ni mwanafunzi hapa, alafu mpe mtihani uone kama atapata sifuri. Si lazima aanze kufundishwa kwanza. Kwa hiyo ukiokoka bado safari ipo. Uyashike yote, upate nafasi katika ulimwengu wa roho, uwe na utulivu wa rohoni. Baada ya hapo sasa kila kitu ndio kinakaa sawa sawa.
Amen.
Oho. Acha niende tu kanisani, najua mchungaji atajisikia vibaya. Tunakuja kanisani kwa kufanya mchungaji asijisikie vibaya. Ni utoto sana. Ni utoto sana. Kwani ukija wewe ndio unasonga mbele? Huduma hii mtu atawaleta watu wake tu wanaojisikia, watakuja, watapokea, wataondoka. Kuja kwako hapa ni kwa ajili yako mwenyewe, kukaa kwenye nafasi. Kuna watu nilikuwa nawaambia hapa, kuna binti zangu nilikuwa naambia, unajua kuna changamoto ambayo haiwezi kuondoka, inadai nafasi.
Yes.
Hiyo unajua mapepo hayawezi yakaingia kwa mtu ambaye yuko kwenye nafasi.
Amen. Amen.
Ukiona mapepo yanaanza kukumendea, ni lazima yakutoe kwenye nafasi ndio yaingie. Ukiwa kwenye nafasi hayawezi kutoa, ni mpaka utoke kwenye ile nafasi. Mapepo yakitaka kunipiga mimi hapa ili afanikiwe, ni mpaka yanitoe kwenye nafasi. Kwa sababu nikiwa kwenye nafasi, ule ulinzi wangu mimi sio wa maombi yangu, ulinzi wangu unatokana na nafasi nilionayo. Ile ofisi ya kinabii, ofisi ya kichungaji nilionayo, ile mafuta ambayo yameachiliwa kwa ajili ya watu, yale mafuta yananilinda mwenyewe. Kwa yale mafuta ambayo Roho Bwana ameniachilia kwa ajili ya kukuwekea wewe mikono na upokee uzima, yale mafuta kabla hayajaja kwako yananilinda mimi. Sawa. Halafu sasa yakitaka maadui wakitaka kunipiga watakutana na yale mafuta, ni position ile. Kwa hiyo yakitaka yanipige ni lazima yanitoe kwenye ile nafasi. Nikitoka kwenye ile nafasi, nikiondoka kwenye yale mafuta, na kwa nimeipoteza nini? Ndio mapepo yanakuja sasa, nafanya nini? Yatafanyaje kupoteza kwenye nafasi? Yatatumia mazingira, yatawatumia watu, yatawatumia watu wako wa karibu kama mke wangu, watoto wangu, jirani, ndugu zangu wa karibu. Mtibu wewe mchungaji mkorofishe. Mchungaji akiongea hivi naye, kwani nini bwana? Mchungaji amekasirika. Akifika acha niombe. Nataka baba katika mke wangu bibi hawa baba, na utaka kuomba anakuletea ile sauti. Kwa nini bwana? Wewe nini bwana? Wewe nini? Sasa kumbe pale wale walitumika, kinachowindwa ni position, nitoke. Kwa nikisha toka sitaomba. Kutokuomba ni kujipotezea ile nafasi. Halafu kitendo cha kuongeleshwa nikabaki nimechukia, ile hali chuki, ile hasira ikikaa masaa, ikichwa nyuma, jua lisichwe mkiwa bado kwenye hasira. Likishavuka tu yale masaa, tayari hiyo hasira inageuka, inaanza kukupiga wewe tena. Shina la uchungu linaanza kumea ndani yako. Kwa hiyo unajikuta kinachopigwa pale ni nafasi. Ukishapigwa kwenye ile nafasi, hata ukirudi sasa huku unashangaa kichomi, sijui nini na nini na nini. Ukitaka kuomba hauombi tena. Wangapi hapa walikuwa ni waombaji alafu sasa hizi wanajistruggle sana kuomba? Unajua kwa nini una struggle kuomba? Maombi yanaweza kukupeleka kwenye nafasi. Wakati unaomba ulikuwa na wepesi wa kuomba. Baada ya hapo adui anataka kupiga wewe, kwa ilibidi aje kuharibu ile nafasi. Kwa amepiga loki kwenye baadhi ya madirisha ambayo yatakurudisha kwenye nafasi, ikiwa pamoja na maombi. Kwa hiyo hawezi kuruhusu uombe. Ukiomba maombi yanaweza kukupa position. Yakikupa position tu hawezi tena kuingia. Ndio maana ukitaka kurudi kwenye nafasi kupitia maombi, ukianza Baba katika jina la Yesu, shangaa, Baba nashindwa kuomba, kila nikitaka kuanza kuomba miayo.
Na ukishapiga miayo kinachofuatia nini? Kinachoimba ni nini? Nafasi. Wewe mtu anaelewa. Hasa kuna watu huwa wanazichezea nafasi, halafu wakizipoteza nafasi huwa kuna vitu wanavipoteza pia. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kuna mtu anapendwa, sawa sawa, yuko na mchumba wake au na mume wake, anapendwa.
Amen.
Oh, mke wangu, oh, mume wangu, oh, Kutokana na kupendwa kule, mume akirudi amemnunulia na zawadi, amemnunulia na nini, amemnunulia hivi, mume wangu twende, ukisikia njaa, ai nasikia njaa, unataka nini? Chips, chips na nini? Chips sio na kuku. Chips na kuku. Kuku kiasi gani? Robo, sio nusu. Ndio nusu nitamaliza. Mzima si unamaliza pia. Kuku mzima anamaliza, usiwe na wasiwasi, jamaa anakimbia. Nakumbuka mke wangu kipindi mjamzito, aambia nahitaji wali na maharage. Naambia supu, nataka kwa mama ntilie. Sasa kwa mama ntilie umekula lini? Aambia ndio naotaka. Sasa mimi nitaingiaje kwa mama ntilie kuna wali? Unaenda hadi kwa mama ntilie, unaagiza wali na utukuti lako niwekee wali. Bana, sija kamaliza haraka, weka sahani mbili, ongeza na tatu ili asije kamaliza akarudisha tena. Unaondoka na utukuti lako pale, ukifika sitaki tena wali. Sitaki tena. Unataka ni chips. Unaenda kununua nini? Ukirudi na yani barabarani unasali, yani asibadilike. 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 Ukifika pale, chips ya kula. Mbona kama mafuta naona kama ana harufu, ampikia mafuta gani? Inabidi uanze, yani nipo panoma ni pazuri pasafi, yani haya mafuta. Unaanza kuyapamba mafuta ili asifanye nini? Asibadilike. Hata kula kula hapo, yani kipindi anakula sema Yesu amalize, asije akaachia njiani. Akimaliza yani roho yako iko nini? Sawa. Na usidhani kwamba ni mchana. Yaani inaweza kukumbuka saa 9 tu usiku, sasa nataka chips. Saa 9. Kwa ni mwendo wa kuwasha gari na hataki za nyumbani. Kuwasha gari unaenda kufa. Unaenda vijiwe vingine hata vya walevi, unaingia mbali upate nini? Maana kwa mtu ambaye halewi saa 7, saa 6 ameshafusa amefunga. Walevi wanaokesha pale kwa unafika njoo nini njoo, hebu niwekee chips. Hivyo hivyo mambo na vituko kibao. Haleluya. Na vituko kibao. Lakini nini nataka kusema? Unakuta kuna wengine hizo nafasi walipewa na wake zao, walipewa na waume zao, wengine walipewa na wachumba wao. Halafu badala ya ku maintain ile nafasi, wao wanadhani vile vitu vyote huwa vinakujaga tu. Kumbe ule upendo na vile vikorokoro vingi vile huwa vinakuja kutokana na nafasi yako ndani ya yule mume wako ama mke wako. Ile nafasi. Changamoto huwa inakuja pale ambapo mtu nakuta ana mume wake. Akasema baba, natamani kama, akasema wewe sema nini? Nataka chocolate ipi? Chocolate ipi? Anakuletea. Usidhani ya kwamba na hela nyingi sana ndio maana anaweza akafanya chochote. Kinachomfanya afanye yote hayo ni nini? Ni nini? Kwa hiyo unakuta sasa changamoto inakuja pale ambapo kuna watu pasipo kulijua hilo wanadhani kwamba wakipoteza nafasi vile vitu vingine vitaendelea.
Amen.
Unakuta mume wake anasema bana, mimi sipendi unavyoongea. Bwana, mwanaume huwa anaongea mara hii, mara ya pili anakaa kimya. Akikaa kimya usidhani anakufurahia.
Haleluya. Kwa sababu mwanaume ni tofauti na mwanamke. Wanawake wanaweza kaushiana maneno hapo siku nzima. Sisi hatunaga huo ugomvi. Wanaume ndio maana unajua wanachapana sana. Kwa sababu gani? Neno moja la pili ngumi. Hamna maneno mengi. Lakini kwa sababu alishajiwekea nadhiri ndani yake kwamba hatampiga mwanamke, anakuongelesha halafu anakuambia kabisa hiki kitu mimi sipendezewi nacho. Halafu mwanamke ama mwanaume pasipo kujua nguvu ya nafasi anaendea bwana, kama hutaki acha. Yaani mwanaume hawezi, kuna majibu hawezi kujibu. Na nimefanya research usikie kusema huyo ni wewe tu. Lakini mimi nakwambia hivi, wanaume wengi ukiona mwanaume anajibujibu sana, unajua huyo ana tabia za kike. Nikiona njoo sasa tupambane, wewe kwani wewe nini? Ujue huyo kavaa suruali tu. Lakini yule mwanaume mwenyewe utaongea la kwanza, akijitahidi atakujibu la pili. Akishaona unaendelea kuongea anakaa zake kimya. Akikaa kimya usidhani umemshinda. Na hiyo ndio kitu wengi wanajidanganya. Hey, mimi yule nichezee mimi. Anadhani umemshinda, kumbe unaipoteza nafasi. Unapoipoteza nafasi umesahau kwamba vitu vingine vinakuja kwa nafasi. Na mwanaume akili zake akishapindukaga akili, mwanaume ni kichaa kuliko vichaa wanaotembea na marungu. Maana mwanaume anaweza akawa ni kichaa huko amevaa suti na yuko ofisini, lakini kichaa. Na bora kichaa anayepiga kuliko kichaa chini chini. Unapoteza tu nafasi alafu amekaa kimya. Ndani yake anaanza kujisikia, kwa nini nimfanyie hii? Sasa wewe pasipokujua unaanza kuleta zile story tena. Niambie na chocolate. Mwanaume anasema okay, sawa. Akisema hivi, angalia kama atarudi naye. Asiporudi naye, ambia, mna mambo mengi bwana, nilisahau. Jiulize kwa nini zamani alikuwa hasahau, sasa anasahau. Au unasema hivi sasa, nataka basi niletee na kuku mzima. Ambia sikiliza bwana, wewe ushapika wali wa mchana na jioni, kuku ya nini? Wote hapo nyumbani tunakula ugali, wewe peke yako ule kuku. Zamani hata kama ugali umetengwa hapo, unaagiza kuku, inawekwa kuku, ugali bora wakale kuku. Lakini sasa hizi anakuambia bwana, kama tunakula wote, kama itatokea wote tunakula kuku, tutakula kuku wote. Watoto nao wale na mimi nile na wote tule. Kwa nini ule peke yako? Kwani mwenzetu ndio una mtumbo kuliko sio wenzio? Wewe ndio unayetamani kuku kuliko wenzako.
Amen.
Alafu mwanaume ukiona hivi amemaliza, hana maneno mengi, lakini amebeba mambo mengi sana kichwani mwake. Mwanaume huwa hawekezi, lakini ni mwepesi wa kuvurugwa. Wewe ukigeuka unaweza usielewe, lakini ulichopoteza ni nafasi. Jamani, basi sawa sawa. Siku nikinunua kuku tutakula wote. Sikiliza sasa kama atanunua hiyo kuku. Analia huko huko juu kwa juu. Huko huko juu kwa juu. Umepoteza nini?
Nafasi.
Nafasi. Na bahati mbaya sana nafasi kuirejesha wewe inakuwa ngumu, sio kitu rahisi. Na shetani huwa anaichukua, anaanza kukusikilizisha yale maneno ya ujinga ujinga ambayo alikuwa anamweleza, nafasi imepotea. Kesho na kesho kutwa unavitamani vitu vinavyotolewa kwenye nafasi fulani wakati haupo kwenye ile nafasi.
Amen.
Ndio utajua kwamba kumbe mwanaume anaweza kukalia kimya tu, lakini show yake hujaisikilizia. Simple tu. Poteza nafasi. Mpoteza nini?
Nafasi.
Mnanielewa mama? Unaleta ujuaji sana.
Maneno mengi. Mwanaume vita yake sio ya maneno. Basi basi, yaisha. Yaisha. Usidhanie ameisha. Ndani huko alikuwa anakuita baby, mpenzi. Sasa hizi ndani za tu anayaishi yaishi. Afu sasa umwehu huyu. Wewe umejisahau na lile baby la kipindi kile. Kumbe mwenzako huku ndani lilishatoka kutoka kwenye baby kwenda kwenye nani? Ulichopoteza ni nafasi.
Amen.
Na ukipoteza nafasi na jina unalipoteza. Ni kama Mungu akikupa nafasi anakubadilishaga na jina. Kawaulize Ibrahim akamgeuza akasema utaitwa Ibrahim. Kwa sababu gani? Wewe ni baba mataifa.
Amen.
Position huwa inageuza na nini? Jina. Na ndio maana Yesu alivyokubali kwenda kumnunua mtu wa kila lugha, wa kila kabila, akasema kuanzia leo unakirimiwa jina lipitalo majina yote,
Amen.
ambayo kwa hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Mungu akikupa nafasi huwa anabadilisha na jina.
Hey.
Na ndio maana kuna watu wengi tu wakinielewa hivi, Mungu anaenda kuwapa nafasi, majina yao yanaenda kubadilishwa hata mtaani. Kwa hiyo nimeongea kwa kifupi kwa habari ya nafasi. Sijasema kwamba ni wanawake peke yao ndio wanaopoteza nafasi, hata wanaume pia. Hata wanaume pia huwa wanapoteza nafasi mara nyingi tu. Hasa mwanaume yeye sifa zake nimezitaja, lakini wanawake nao sifa zao ndio hizo. Niwatajie ama muda umeenda? Nataka kujua sifa. Mwanaume mmoja za muda umeenda, niishie hapa. Nikisema wiki ijayo nitamalizia, unakuta wiki ijayo wanaume hayupo, wanawake wamejaa. Tusikia tutajia nini? Sasa angalia, mwanaume pia huwa anapoteza nafasi pia. Huwa anapoteza nafasi. Kwa sababu wanawake wengi ni wavumilivu. Wengi ni wavumilivu. Mimi sijui kama tungekuwa kama wenzetu kwamba tukubali kwamba na mwanamke mmoja awe na wanawake wengi, awe na wanaume wengi. Nadhani tungepigana sana. Wa kwanza kupigana ni mimi mchungaji wako, kwamba chuma kiniletee mwanaume mwingine. Taruka sarakasi siku hiyo huko ndani. Unaona tu koti linapepea juu hivi. Lakini mwanaume ni mwepesi sana. Hata kwenye kesi ambazo huwa tunazitatua unakuta mwanamke anaridhia kwamba mimi nimemsamehe. Najua na wanaume ana wanawake wengi lakini nimemsamehe. Lakini uvumilivu wao huwa ni wa muda mrefu. Lakini mwanamke ni mtu pekee ambaye anaweza akakunyosha wakati hujijui. Akakunyosha wakati hujijui. Tofauti na mwanaume. Mwanaume ukipoteza nafasi, kesho tu umegundua. Mwanaume unapoteza nafasi leo, kesho unagundua kwamba hapa kuna kitu nimepoteza. Lakini mwanamke, wewe mwanaume unaweza ukapoteza nafasi kwake usigundue. Wewe ukadhani ya kwamba wewe unarukaruka huko, wewe ndio unayejua kurukaruka, unajua kufanya nini. Yeye akakukalia kimya, akakaa huko ndani, akikaa vizuri tu. Anakaa huko ndani vizuri tu. Lakini anakunyosha kimya kimya. Ili sikio la mtoto wangu linafanana ule house boy aliyekuwa hivi hapa. Ili sikio lake kabisa, kweli sikio lake lilikuwa linacheza hivi na katoto kako katatu sikio nalo linacheza hivi. Uko humo? Sasa yeye ana uwezo wa kufanya hayo yote pasipo kukuonyeshea. Mwanaume ni mwepesi sana. Mwanaume akienda huko, akisha ukipoteza cha kwako, akianza tu mahusiano sehemu nyingine, anakuonyeshea kabisa.
Mwanaume anakuja anashangaa, anachukua suruali nyingine moja, anaenda nyingine anaiacha huko, anakuja anavaa nyingine, anabadilisha mpaka zinahama zote huko, anabakia mashati, suruali nyingine zinaenda kule. Huyo ndio mwanaume. Lakini mwanamke anayafanya yale yale akiwa pale pale, ukiendelea kumhudumia na kuendelea kumsaidia, na anaendelea kufanya. Kwa hiyo unaweza ukawa unamfanyia vitu vya ajabu ukadhani ya kwamba anavyokusamehe amekusamehe kweli, lakini sijasema kusamehe hawasamehe, lakini unaweza ukawa umesamehewa lakini umepoteza nafasi. Na ukipoteza nafasi anakuacha tu uendelee, lakini ndani huko nafasi imeshaisha. Hii kitu Mungu aliwapa wanawake mpaka wanawashangaa, ambia Mungu, hapa hawa watu waliotengeneza kweli kweli. Unapoteza nafasi na bado yuko na wewe, na nguo anakufulia, na ukiondoka na kuandalia maji, hadi anatia na iliki na kitunguu saumu, lakini anatia hivi. Kuna watu wanatilia hadi kitunguu saumu ili achochee mapenzi. Mwanaume anapita, mzee, ni pilau, bakuli la pilau ama mtu? Ndio watu wametia vitunguu saumu na iliki na tangawizi hadi chumvi umo. Kipita supu tu. Sasa angalia, hii kitu inawatesa watu wengi kwa kutokujua kwamba jinsi unavyotengeneza nafasi kwa mke wako, kwa kujaribu kuyafanya yote anayoyapenda, ile kitu ya ndani inavyozidi kuumbika ndani, ni ngumu sana kukubetray. Betray ni nini? Kusaliti. Na kwa taarifa yako, ni mwanamke pekee wa kuweza kuaminika. Ukamwacha hapa miezi 6, ukaenda ukarudi ukamkuta yuko salama. Mwanamke anaweza, lakini endapo hujapoteza nafasi ndani. Umenielewa? Endapo hujapoteza nafasi ndani, mwanamke una uwezo wa kwenda kwenye kazi zako na ukarudi na ukamkuta salama. Hii sifa ni ya mwanamke yoyote ambaye mtu wake hajapoteza nafasi ndani. Akaa Mungu niambieni jamani. Kwa hiyo unaweza ukaanza kusema nini mwanamke, lakini kumbe ulipoteza nafasi. Hawa wanawake mimi sina haja ya kuwahangaika nao. Ukiwatengenezea tu nafasi basi kwisha habari. Sasa sisi wengi sana wana mfumo dume. Leta maji. Leta maji. Tayari toa. Chumvi vipi? Haujanunuliwa chumvi wewe? Mbona iko lei? Haya, ondoa. Mume huyo. Halafu anataka kwa kauli hizo eti hamna watoto. Mke wangu sio romantic. Mke wangu sio romantic. Mke wangu sio romantic. Sio romantic. Yeye anakuona kama vile anaishi na polisi. Huo romantic kutoka wapi? Kuna nani basi? Romantic iko kwenye Waefeso. Mbona mnawasaidia? Ninaongelea kwa habari ya nafasi. Haleluya. Semina ya ndoa inakuja. Semina ya ndoa ikija tutaongea zaidi. Haleluya. Sitaki kuingia huko sana. Nilikuwa na test mitambo tu, lakini tunaongelea kwa habari ya kupoteza nafasi. Unapopoteza nafasi, unapoteza na vitu muhimu ambavyo huwezi kuvipata kirahisi. Hakuna kitu.
Mke wako awe romantic ni kitu kigumu, kwa sababu kile kitu hakitengenezwi, huwa kinazaliwa ndani. Huwezi force tu ukataka tu mke wako awe, haiwezekani.
Amen.
Na ndio maana ninapokuja kuongea kwenye semina za ndoa, unakuta wanawake wengi wanabakwa. Ni mke wako lakini unambaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hawezi akawa yuko vizuri kukupokea vizuri, wakati huku unamfanya anakuona kama polisi. Kwa ukienda huku sasa unataka waanze, haiwezi kuja ile picha ile kusema leta maji ipo.
Upone.
Na nitafanya semina moja na wababa hapa.
Amen.
Nitafanya semina moja na wababa hapa, ili wale wababa wachache wachache ambao ni wabakaji waweke sawa.
Amen. Amen.
Kwa sababu wengi hawakusema leta, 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 ujue hayaishiaji pale. Hata akiendelea huko huwa anaendelea hivyo hivyo. Alafu baadaye kanatokea kadogodogo kajanja kajanja, unaanza kusema takuchukulia panga. Hii sio panga. Sinisha balance jamani. Sasa msilalamike kusema alituongelea sisi tu, na baba nishaongelea. Mengine nitaendelea siku nyingine. Haleluya. Nataka uende ukasome maandiko kwa ufahamu mpya. Kuanzia leo soma maandiko kwa ufahamu mpya. Ufahamu gani? Ufahamu wa kujua nini? Nini? Kwa hiyo mahali popote unapoenda kusoma Biblia kuanzia saizi, nataka mtu usiwe na shauku ya kujua baraka. Sawa?
Amen.
Usiwe na shauku ya kujua nini? Uwe na shauku ya kujua nini? Nafasi unaotakiwa wewe ukae. Sawa sawa?
Amen.
Ili baraka zifanye nini? Kwa hiyo utapata shida sana kuzitafuta nini? Baraka nje ya wapi? Nje ya nafasi baraka unazipata kwa shida.
Amen.
Lakini ukitafuta nafasi baraka ni rahisi sana, manake na baraka hizi zitakufuata. Si ndio mwanzo aliposema? Anasema na baraka hizi zitafanya nini? Zitakufuata, sio utazitafuta. Kasoma vizuri hapo mwanzo. Hajasema tutazitafuta, ila anasema tafuta sana kule juu kwenye ule mstari wa kwanza, kufanya yote uliyoyaagizwa. Alafu anasema baraka hizi zitafanya nini?
Father.
Zitakufuata. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa. Zinakufuata, sio unazitafuta. Kwa mtu anayezitafuta baraka huwa anapoteza muda mwingi sana, kwa sababu kinachotafutwa kwenye maandiko na baraka hazitafuti baraka, inatafutwa position. Na hii kitu sijajua kwa nini watu wengi hawaelewi. Wanadhani hii ni kitu ya mahubiri. Hii sio mahubiri. Hii kitu inatakiwa ikitoka hapa isikae kwako kama mahubiri yaliyokaa kwenye karatasi. Inatakiwa iingie kwenye matendo. Tuone mtu akitafuta nafasi, akikaa kwenye nafasi. Hii kitu kama unahubiri haujajitengenezea mikakati ya kuishi, zinabaki kuwa ni stories zilizopigwa kanisani. Kama kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Tunatamani sana matarajio, matarajio. Nini?
Tarajio.
Matarajio. Baada ya kuwa umefanya nini? Umelisikia hili somo. Namba moja, matarajio. Tunataka kuona ratiba. Ratiba ya Mungu. Sawa. Hii kitu, ratiba ya Mungu ndio kitu tunayotengeneza position. Sawa sawa. Tuone mtu ana ratiba ya Mungu ya kila siku. Ya kila siku. Sawa sawa.
Amen.
Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, sasa mchungaji, tukisema kila siku tuje kanisani, hela tutatafuta saa ngapi? Nikasema basi sawa, nenda katafute hela. Nenda katafute. Kwa sababu unaenda kutafuta hela ambayo ukikaa kanisani kwenye nafasi, Zile hela zitakujilia. Sijasema hautafanya kazi, zitakujilia tu. Lakini saa moja la kazi ya mtu ambaye yuko kwenye nafasi ni masaa 10 ya mtu anayetafuta hela kwa akili. Umeelewa statement?
Amen.
Yaani mimi niko kwenye nafasi, nikienda kutafuta hela sahihi,
Moja.
nikipata 100,000, hiyo 100,000 wewe unayetafuta baraka utaipata baada ya masaa 10 ama siku 10 ama miezi 10, ikiwa tayari imebeba dhambi zote, umedanganya, umesema uongo, ndio umezipata sasa hivi. Kiwanja kinauzwa hiki changu ndio kakufanyia mpango. Sasa sikiliza, hebu leta 100,000 kwanza. Kuna mtu inabidi twende tukamlainishi yule,